And advancement. Hakuna mahali ambapo Mungu alianza jambo kwamba lifike hapa liishe. Mungu alitazamia kwamba kitu chochote kiendelezwe. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, zamani nilikuwa nasikia wanasema Kiswahili kiendelezwe. Nami nataka kusema kwamba Mungu pia angependa yale mambo alianzisha yaendelezwe. Na Mungu akianza mambo ndani ya maisha yetu, anataka yazingatie mpaka mwisho. Nilikuwa najaribu kuangalia hii, na nilipokuwa na tafakari tangia juzi na jana usiku na hata leo asubuhi, ninataka kwenda kuingia katika Matthew 25:14, lakini nataka nianze na Genesis. Genesis chapter number 1 verse 27 to 23. We want to see the mind of God. Ile nia na mawazo ya Mungu amekuwa nao tangia mwanzo wakati alipokuwa naumba mbingu na nchi, au ukipenda tangia asili. Yaani mwanzo wa Mungu alipokuwa anaanzisha mambo, alikuwa na nia gani? What kind of mind had he concerning the world and his people? So tuende katika hiyo Genesis. Naomba kama leo unaweza kuniwekea hapo nianze kutanguliza kuona kule mbele. Genesis chapter number 1 verse 27 to 28. Genesis 1 27 28. Hapa nilikuwa nimesema God created both man and woman and commanded them to be fruitful. Kiswahili pale tumeandikiliwa pale kinasema Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu hapo mbele. Aha. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Si mtu aseme mkaongezeke. Aha. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Lakini haja yangu ni pale katika utangulizi ambapo imesema Bwana Mungu akaumba mume na mtu mke. Alafu hapo sawa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. So ni vizuri kuelewa hata wakati ambapo wakati mwingine wanaume wanataka kudunisha wanawake wakisema kwamba by the way, mwingine alisikia akisema ni duplicate. Lakini nataka kusema hapa kulingana na maandiko inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba nani? Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo hata kama ikiwa mwanamke alifuata baadaye na mwanamke alitolewa kwa mwanaume, inamaanisha bado mwanamke alikuwa ameumbwa katika mwanaume. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo tangia hapo mwanzo na maumbile yakiumbwa, hakuna kitu ambacho Mungu alikuwa anabahatisha. God had designed, he had purposed. So chochote ambacho kinachofanyika au kilichofanyika ni makusudi ya Mungu. Lakini hapo sasa chini ndio mahali ambapo nilikuwa nataka sasa kudumu, ndio niingie kwa ile sehemu nataka kwenda kule katika Matthew. Inasemaje hapo? Turudishe hapo hapo chini. Yasema Mungu akawabariki, akawabarikia. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuangalia hapo. Mungu akawabarikia. In other words, Mungu alikuwa na mpango mwema. Mungu alikuwa na mawazo mema juu ya hawa wawili, ambapo pia maandiko kwa kisasa wakati huo iko neno, lakini kwa sasa inasema kwamba basi wale Mungu amewaunganisha wamekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa wote ni mmoja tu kama jinsi ilivyotangulia. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni Adamu, lakini baadaye hivyo alipokuja ni wawili katika moja. Na Adamu naye akakiri akasema nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa wangu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba imetimiza makusudi ya Mungu ya kwamba Mungu aliumba mtu na anahitaji mtu awe mmoja. So hapo inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. That is what, unapotumia kuzaa zaeni, it could be diverse. Kwa njia moja unaweza kuaddress ni kwamba kuna ile ambayo tunaita biological, ambapo kuna hali ya kuzalisha mwanadamu kwa mwanadamu au mnyama kwa mnyama. Lakini pia ninapotoka hapo, pia kuna ile ambayo naweza sema economical, au naweza zungumzia mambo ya social, ambapo naweza sema kwamba kila unachokifanya na kikaweza kuongezeka. Si mtu aseme amina. Na maandiko imesema kazi, Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. In other words, God did not desire that we remain the same. Na niwaongeze, ni wapi ambapo mbegu ilipandwa kwa shamba alafu ikatoka ikiwa moja ilivyokuwa, inapoweza kupasuka na kufa na kupasuka, baadaye inatoa kitu kingine, na ikishtoa ule mmea, baadaye unakuja unazalisha nyingi. Leo hii haya ndio mawazo Mungu aliyekuwa nayo, ya kwamba kila unachokifanya kiweze kuongezeka. Si mtu aseme amina. Leo nasema kama iwapo wewe una mzao na una watoto, kama nilivyosema Jumapili iliyopita, mambo ya utasa ikome katika jina la Yesu. Maana haikuwa mpango wa Mungu tangia asili. Kama iwapo una watoto na una mashaka, unashangaa kama kwamba wataoa kama au hawataoleka. Leo nasema washa makusudi ya Mungu yatekelezwe, ya kwamba Mungu alikusudia kwamba zaeni mkaongezeke. Si mtu aseme amina. Na naposema zaeni mkaongezeke, sisemi wazaane kama wanyama, maana wanyama hawana mpango. God is a God of order. So kama iwapo kama Mungu amesema zaeni, si mwanzo Mungu aliumba Adamu, alafu kisha baadaye akamuumbia nani? Eve, ili kwamba jambo litendeke. Ni kinyume kwa wale ambao wanawapili kwa watu wengine kwamba waume wake kwa wake ati wanaanza kushikana, wanaanza kupokeana na kubuziana. That is madness. Sishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho isije ikaonekana kwa watoto ambayo wametoka kwa watu ambao wanajuana na Mungu. Kama ni watoto wetu, hiyo mawazo na hiyo nira tunaifujafuja. Hiyo mizizi tunakaikatalia mbali. Hiyo damu tunasema kwamba ikome. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna mawazo ya aina hiyo, nasema kwamba haina nafasi mahali Roho wa Mungu anatawala. Leo hii it is God's design and purpose that na aliumba, maana Mungu ni wa mpango. Ndio maana anasema Mungu akawabarikia. Ninawauliza swali, alibarikia waume kwa waume au wake kwa wake? Alibarikia nani? Maana imesema akawabarikia mume kwa mke, sio? So kwa lugha nyingine hapa tunasema kwamba Mungu si Mungu wa kuchanganyikiwa. Lakini dunia leo imechanganyikiwa kwa sababu ya usomi na kwa sababu ya ujuzi mwingi na hali ya uchochole mwingi, na badala ya watu kuerefuka sasa wanabadilika, wanakuwa wajinga badala ya kuwa werevu. Maana hata wanyama, even animals, wana adabu na wana mpango. Hakuna wakati utakuta punda akienda kutafuta ng'ombe. Tunaelewana? Kama ni ng'ombe kwa ng'ombe, punda kwa punda, chui kwa chui, pusi kwa pusi, kuku kwa kuku, ndege kwa ndege, inzi kwa inzi, samaki kwa samaki, mamba kwa mamba. Si mtu aseme amina. Kitu kingine tofauti na hiyo Mungu hakuumba. Na kama Mungu hakuumba, nasema kwamba kitokomee, kiishie katika jina la Yesu. Anything that contradicts the will and the plan and the design of God from the very beginning, I said it cannot succeed. Nasema haitafaulu. Na hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Ya pili, kama iwapo maandiko imesema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Sikiza ya pili, mukaongezeke. Leo nasema kwamba washa jamii yetu ikaongezeke. Washa jamii yako ikaongezeke. Niingie kwa kiroho. Nasema pia kanisa la Mungu likaongezeke. Mambo ya hali ya utasa wa kanisa Tunasema hiyo ikome katika jina la Yesu. Na tunataka kuamini kwamba majaliwa katika mwaka unapokuja majaliwa, tumwahidi Mungu kwamba tunataka kuzaa na kuzaa zaidi. Na kuzaa zaidi ni kumaanisha tutakuwa mashahidi, tutakuwa washuhuda waaminifu, tutaongoza kwa matendo na tukuelekeza watu katika ufahamu wa Mungu. Si mtu aseme amina. Maombi mimi nawaambiaga ni mazuri, but God desires that we act. Ukiomba maombi ambayo haina matendo, Yakobo alisema kwamba hiyo ni imani nyonge dhaifu, na akiongeza kuiharibu sana akasema imekufa. Kifo, kitu ambacho kinakufa kweli kinaweza kuleta matokeo. So kama tunataka maombi ilete matokeo, tuwe waombaji ambao wanatekeleza. So be in the forefront ya kwamba unataka kutimiza makusudi ya Mungu. Wacha hata watu wakuite kiberebere. Lakini kama watakuita kiberebere kwa kutimiza makusudi ya Mungu, si useme amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So katika hiyo imesema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. You better understand this. Walikuwa watu wangapi? Alafu maeneo ilikuwa ni eneo wanaita shamba la. Sasa unaambiwa kwamba zaeni mkaongezee, mkajaze nchi. Alafu inaongeza hapo chini, hapo ilikuwa ni wanadamu, kwa mali au kwa wanyama, inasema na kuitiisha. Kuna neno nzuri sana hapo, mkaijaze nchi. Na mnapoijaza nchi pia tumepewa mamlaka. Si mtu aseme amina. Yaani tumepewa nguvu na uwezo wa kuhakikisha kwamba there is order. Kutiisha ni kumaanisha kama penye nimewaambia, mtu asije akaanza kuwapotosha akiwaambia sijui mara kuna magaism, sijui kuna nini. Hiyo haiambatani na makusudi ya Mungu. Kwa hivyo neno nasema mkaongezeke, mkaijaze nchi. Alafu naongeza na kuitiisha. Kuitiisha ni kumaanisha kwamba you have control. Alafu niongeze kitu kingine. Mnanipata hapa? Hata kama ni kupata watoto, usizae tu kama samaki. Si pale umeona kuna samaki? Sasa wewe ni samaki? Eh? Wewe ni samaki? Sasa kwa nini ujifanye kama samaki? Alafu ile nyingine inasema usiwe ndege wa angani. Eh? Au kiumbe kingine chochote ambao kinachotambaa katika nchi. If you were created according to God's image and God's design, kaa kama mtu. Si mtu aseme amina. Na mambo kama ni ya samaki, mwasha samaki wakae samaki. So kwa lugha nyingine ni kusema hata kama ni kuzaa tuzae kwa mpango. Tunaelewana hapa? Hata kama ni kujaza nchi, usijaze nchi ya mtu mwingine, jaza yako. Mnanielewa? Usifikiri kwamba utazaa alafu unaanza kuambia wengine, by the way, si unajua sasa God amesema tujaze nchi. Si hata sasa muje mnisaidie hapa. Sasa itakuwa nadra. Maandiko yamesema pale, sikiza hizo neno. Imesema mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha ni kumaanisha kwamba wewe Mungu amekupa akili, amekupa namna ya kupangia mambo. Don't be just somebody like that. Kama ni wasichana au vijana, hapana kwenda tu na wewe hujaoleka, hujaolewa na umeanza kujiingiza kwa kashfa, alafu unaanza kuwa young mother ambaye hujui kama mtoto nyinyi na mtoto wawili mtakuwa ndio watoto. Sasa mama yenu anashangaa ni mtoto gani hapa nitalea. Si tufanye mambo kwa mipango. Kama ni vijana, mkoje wakati unaofaa, so that you do things at the right time. Na ninapoongea hivyo, naongea hapa kama mtumishi wa Mungu na kama mzazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni wakati wa kutoka kwamba wapata watoto na wewe ni kijana mfulana, ngoja uoleke, uende. Wakati huo ukifika, Mungu atakujalia, utakupa neema. Lakini hii nyingine washana naye, maana si kazi yako na haijakufikia, na unajiingiza kwa shughuli ambazo si zako na zitakuhangaisha. Lakini kama unataka ufurahie hizi baraka ambazo inasema akawabarikia, wait according to God's design. Ngoja wakati ambapo Mungu ameweka. Na wakati Mungu ameweka ni kumaanisha kama ni msichana ndio apate mtoto, angoje aoleke aende kwa kijana ambaye wanapendana. Kama ni kijana mfulana, Angoje mpaka atakapokomaa, si kuanza kuletea mama hapa, alafu nasemaga mami, unajua sasa manze wangu yuko hapa, si ukumbuke unapopika chai umuongezee, na ili kwamba maana ndio tunaenda kushare naye. Sasa si wewe ujipange kwanza, ungoje uwe mtu mzima, ndio uwe na kwako. Unasumbua manze kwa nini? Na umeleta mwingine hapa, alafu naanza kuambia manze ati unajua sasa kuna manze yangu na mtoto. Sasa manze akulete tena ale mtoto. Mimi nasema ukomavu na kuonyesha watu wana mpango ni kufanya mambo kwa njia ya kisasa, njia ya kisawasawa, at the very appointed time. And in Ecclesiastes chapter number 3, the Bible records categorically that God has designed seasons and times. Na mambo yote yanafanyika kwa wakati wake. Wakati tumekosanisha kanuni za Mungu, tunaanza kulaumu Mungu na Mungu hana makosa. Makosa ni yetu. Hatukuweza kushika maanani kenye Mungu ametupa na tuweze kuitumia kwa njia ya kisawasawa ndio tuweze kubarikiwa. Si mtu aseme amina. Kila kitu ambacho Mungu aliumba ni kizuri na kinakubalika. Si mtu aseme amina. But if you misuse it, it turns against you. Kwa nini katika vitu ambavyo Mungu aliumba zinageuka zingine zinakuwa sumu? Na ukitumia vibaya unakufa. Ni kwa sababu unatumia katika njia isiyo ya kisawasawa. Lakini kama utatumia kenye unajua unatumia katika njia inayokubalika, haitakudhuru. Kama ni sumu, hata dawa ambayo tunakunywa wanasemanga umepewa dosi. Kama umeambiwa sijui 5 what, wanasema 5 what? 5 millimeters. Or MS. Yeah, you know you are a doctor. Yeah? 5 MS. Ukienda uongeze zaidi, watakuchukua bio bio tena wakupeleka hospitali. Na wao walikuwa wanasema wanatibu. So leo nasema kama Mungu ameumba mambo yote vizuri, tuyatumie kwa njia ya kisawasawa na tutabarikiwa. Si mtu aseme amina. So leo nataka kumalizia hivi nikienda kuingia katika za ujumbe wenyewe, ya kwamba kila kitu ambacho Mungu amekiumba na kila chochote Mungu alikuwa amefanya, hakutaka kistagnate. Hakutaka kitu kikae mahali pamoja. Hata katika Deuteronomy maandiko inasema kuna mahali ambapo ilifika Mungu akawaambia watu, mmezunguka hapa katika hii mlima sana. Now break the camp and advance. Leo hii tunataka kukataa roho ya stagnation. Roho ambayo inafanya unazunguka hapa. Juzi mwaka wa 2020 wa COVID-19 ulikuwa hapo hapo. Leo hii miaka imeenda nenda rudi, you are still the same person. Leo tunasema kwamba hiyo kampi tutafuja. Na kuifuja ni kuchukua hatua kulingana na maagizo ya Mungu, ya kwamba amesema tuzae tuongezeke. Anasema kwamba nataka tuzidi, anataka tukanyange hatua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata wale walikuwa wanafanya mtihani juzi, kuna ile ambayo ilitokezea, niliona bishop wetu, deputy bishop kule kwake Syokimau, anasema shule yake ilikuwa wanafunzi wake walikuwa mmojawapo wale walifanya vizuri zaidi. Hata walikuwa kwa, nimeona ilikuwa kwa gazeti. Sasa leo mimi nataka kusema ya kwamba katika hali zetu walimu ambao wako hapa wanapoenda kukagua utendaji kazi wa wanafunzi, utakutaka akimwamkia na akimpa maripoti zake, anaweza kuweka maneno mazuri pale, anasema ya kwamba huyu amejaribu hapa, lakini nawaona ajitie moyo, maana kungaliko na nafasi ya kufanya bora. Si mtu aseme amina. Hiyo ni kazi ya mwalimu kumuhimiza mwanafunzi, manake anahitaji kukanyaga hatua. Kama alikuwa namba 10, si kesho awe namba 5. Na kama alikuwa namba 5, si kesho awe namba 1. Si mtu aseme amina. I never say it is not possible. I'm saying with God all things are. Hallelujah. Sasa nataka kuangalia kitu. Let's go to Matthew chapter number 25. Matthew chapter number 25. Hapo ndio mahali ambapo nilikuwa nataka kukita mzizi na nimalizie hapo. Matthew chapter number 25. 25 naanza na verse 14. Matthew 25, it is concerning the talents. Juu ya talanta. Na maana nimewaambia kwamba Mungu hakutazamia kwamba watu wazembee na wae mahali pamoja, alitazamia kwamba tukanyage hatua na tuweze kuendelea mbele. Matthew 25 and verse number 14. Nishawekwa kule tayari.
Katika Matthew chapter number 25 and verse number 14, hii maneno yalinenwa na Yesu mwenyewe na alipeana mfano. By the way, imeandikwa vizuri ni mfano. Akasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Eh? Hii ni mambo ya talents. Nataka kuongea juu ya talents, lakini sasa nataka kupeana mfano huu. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri akiwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Narudi bado katika Genesis. Huyu ni mfano amepeanwa, Yesu akapeana mtu ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na mali, lakini maana anaenda safari, akawaaminia watu fulani au wafanyikazi walinde ile mali ambayo amewashia, na ndipo inasema akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Lakini ajabu, hiyo mali aliyokuwa anawapea hakupeana kwa mtu mmoja, alipeana, aliaminia watu tofauti. Maana tumeambiwa hapo kuna watu aina ya tatu ndio tunataka kuongea juu yake siku ya leo. Let's just move ahead. Alafu hapo katika aya 15 inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, kisha baadaye akasafiri. Huyu ni mtu ambaye alijielewa na hakuwa na haraka na alipangia sasa, maana kuna kitu alikuwa anatarajia. Na maandiko hapo imepeana aina tatu, na inasemekana hapo kuambatana na Yesu kwamba huyu mwenye kusafiri au mwenye mali aliwaaminia watu, wafanyikazi wake. Kila mtu kama kuna watu wameajiri, kuna namna ambavyo anaweza kuaminia watu. Siku moja nilipokuwa katika ofisi, tuliweza kupokea ma ministers wale walikuwa wa uchukuzi, Minister of Transport, na walikuwa wanatoka katika maeneo ya Afrika. So mmoja alikuwa kutoka Uganda, mwingine nafikiri alikuwa ametoka upande wa Tanzania. Huyu wa Uganda ndio nilikuwa na pengine ningetaja mambo yake kidogo. Alikuwa ni penye watu wanakuwaga ni super minister, ambaye unakuta minister ana wizara lakini ameaminiwa wizara ingine zaidi, na ni waziri mmoja. Hii hata hapa kwetu Kenya mmewahi kuona mmoja ameondoka, unasikia hiyo majukumu yamepewa waziri fulani. Mwenye kupeana hapeani tu, lakini anapeana, anajua huyu akipewa atatekeleza. Hapa napo kulingana na maandiko inatuambia huyu bwana ambaye aliyekuwa anasafiri, na ni mfano muelewe hapa, alikuwa na talanta zake. Hebu nizigawanye. Kama mmoja alipewa 5 na mwingine akapewa 2, Na mwingine akapewa 1, ni ngapi hizo? Ni? So say how many? Oh, very good. Thank you, thank you. Kwa hivyo talanta hizi zote zilikuwa ngapi? 8. Na unasikia hakupea watu sawa. Leo hii unaweza kuta kwamba maybe hata katika kundi lolote, hata kanisa lipeane kwa mfano. We are not equal, we are not the same, we are not gifted the same. Kuna mwingine ambaye anaweza kubeba majukumu hata 5. Kuna mwingine anaweza kubeba majukumu hata 10. Na kazi bado itatendeka. Lakini kuna mwingine hata majukumu mawili au niseme jukumu moja peke yake. Utakuta kwamba mtu yuko lakini hakuna kitu kinatendeka. You are there but no production. Wewe umeaminiwa hiyo moja peke yake na imekushinda. Wacha nirudi mahali sasa niko.
Huyu penye tumeambiwa katika mfano wa talanta, hii talanta 5 nimekuta katika tafsiri ya Biblia yangu ambayo niko nayo ya Kiswahili hapa, imetafsiri ikasema hiyo talanta 5 ni mfano, maana walikuwa naongea mambo ya pesa, ni mfano wa talanta 5,000 kulingana na version yangu ya Kiswahili ambayo niko nacho hapa, inasema hivi pale in verse number 15. He gave to each one according to his ability. To one he gave 5,000 gold coin. So hii inaposema talanta ni aina ya sarafu ambayo zilikuwa zinatumika kama penye hapa kwetu tuna lugha ambayo tunatumia katika mambo ya kutumia sarafu au pesa ukipenda. Na hivyo hizi talanta 5 was equal ukilinganisha sasa na shilingi zetu za Kenya ni sawa kusema ngiri 5. Na amepewa ngiri 5 ili kwamba aende akafanyishe kazi. Hakupewa ndio aweke, maana mwenye kuwapa anasema aliwapa akiwa na matumaini watakuwa wameifanyisha kazi, na kisha baadaye wakati atakapokuja atakuja imezalisha. Yule wa pili naye talanta 2 ni sawa na kusema ilikuwa ni ngiri ngapi? 2. Bwana asifiwe sana. Ni sawa na kusema ngiri ngapi? 2. Yule wa talanta 1 ni sawa na kusema kwamba amepewa ngiri moja. Wacha niwaambie mahali shida iko. Hawa wengine watano na wawili walizalisha tena maradufu, lakini yule wa moja labda pengine ningekaa mahali tu atakaa nikae namna hii, eh? Alisema akiwa amekaa, eh? Yaani anataka kunishukua kitoto. Wengine anamwapea mwingine 5 na mwingine akapewa 2. Mimi akaona tu moja ndio inanitosha. Atajua hajui. Nami hiyo kitu nitakaa atasikia. Na mimi sishughuliki na sina haja, atajua hata siko na shida. Kwani nilikuwa nimemuomba? Wacha niwaambie. Eventually, kwa sababu itanisaidia kuweza kufupisha ujumbe. Yule aliyepewa ngiri 5 ambayo tumesema ni talanta 5, wakati bwana wao kulifika majira akarudi. Na maandiko inasema nini? Wakati aliporudi kila wote he required to do what he calls stock taking. Na anataka ripoti ya kuonyesha kwamba wewe, na hakuna mtu anaulizwa kitu ambaye hakupewa. Yule wa kwanza wa 5 akaanza akasema, Bwana, mimi uliniaminia ngiri ngapi? 5. Nimeleta zingine 5, jumla 10. Wa pili akaja naye akasema, ulinipa ngiri ngapi? 2. Nimepiga mara na 2, zinakuja ngapi? Yule wa kwanza maandiko inasema ni mdhalimu. Na no wonder, maana roho anaonaga na anagawaga hata karama na hata vipawa. Ndio maana hangeweza kuinuliwa au kupewa nafasi kwa sababu alijulikana ni mdhalimu. Hata leo hii kuna watu wengine hata katika nyumba ya Mungu hawawezi kukua, hawawezi kuendelea kwa sababu roho zao ni chafu. Wana nia mbaya hata wakati ambapo wako katika kazi ya Mungu. Utakuta badala ya kutia moyo kama kadri mchungaji alipotanguliza hapa akianza kueleza mambo ati watu wanakubaliana, huyu mtu ni mdhalimu kiasi ya kwamba hata kuguza na kidole hawezi kuguza. Lakini hata kaa mbali na aone kenye kinatendeka. Si Mungu atuepushe na hiyo roho. Si mtu aseme amina. Leo hii hiyo roho si roho wa Mungu. Nitamtamka kama Yakobo. Ni hekima ya dunia na ni ya kimwili. Alafu akiharibu sana anasema na ni ya kishetani. Roho ya wivu, roho ya kukejeli, roho ya madharau, roho ya shuki na dharau, roho ya wivu. Wengine wakifanya na wakati wamebarikiwa na wanaonekana kuna kitu wanafanya na kinaweza kuleta matokeo, unakuta kuna mtu anataka kumwekea mtu mtego aanguke ndio asiendelee. Hawa watu ndio utakuta kwamba badala ya kupongeza mwenye anafanya vizuri, kazi yao ni kumwagia maji. Unamuonagaje?
Unajua yeye ndio anaonekananga, ndio anataka kuonekana. Kwani pastor ni yeye tu anaonanga? Roho anaonanga. Si mtu aseme amina. Roho anaona. Sasa hapa unakuta kwamba huyu aliyepewa hakuomba, mwenye kugawa ndiye aliangalia kaona huyu anatosha. Maana hapo maandiko inasemaje hapo mahali walipokuwa na hizo talanta? Hizo talanta. Hii mfano nawaambia ni Yesu alipeana, si mtume. Mahali tumeanza 15. Ha? Yeah. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uweza wake. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo kuna watu wengine ambao hawataki kuona wengine wakifanya, na hata wao wenyewe hawafanyi. Na hata wakipewa hawatafanya. Wacha niwaambie what I was told by somebody sometimes when we were doing management. If you want a job well done, don't go for an idle person, but look for a busy person. Unapotaka mambo yatekelezwe, usimwendee yule ambaye hashughuliki. Oh, unajua sasa pastor, wewe unapeana majukumu na hapa kuna watu wengi na hata kila mtu anaweza kufanya. Let me tell you, Roho Mtakatifu afanyage makosa. Na Roho Mtakatifu angalii kwamba kuna upweke, ati ya kwamba kuna utupu. Roho Mtakatifu anaangalia capability. Si mtu aseme amina. So maandiko yamesema vizuri hapa kwamba akampa mmoja talanta 5, ambayo tumesema ni kwa mfano wa ngiri ngapi? 5. Na mmoja na mmoja talanta 2, ambayo ni kwa mfano ya 2000. Na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uweza wake. Kisha baadaye maandiko inasema akasafiri. Already ameshaweza kudelegate. Kila mtu ana jukumu. Ndio hii nataka kusema wapendwa, hata katika nyumba ya Mungu kama tunataka kubarikiwa na kuendelea, tuweze kuwa kwamba tunaweza kupongezana mmoja na mwingine. Si mtu aseme amina. Na kama kuna mtu ambaye Mungu amempa neema na ameinuliwa, hapana anza kumchafulia jina, hapana anza kumgonga miguu. Usijaribu kuongeaga ubaya ili kwamba huyu mtu naye avunjike moyo, hiyo kazi isitendeke. Mimi nasema kwamba can you be honest? Be faithful. Na ile kidogo ambayo Mungu amekuaminia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu aliyepewa kidogo alikuwa ni mdhalimu. Maandiko inasema hakufanya chochote. Na badala yake, na maandiko inasema alifunika ile talanta. Alichukua ile pesa akatia kwenye mchanga. Yule mwenye kugawa alitarajia akirudi akute kuna faida. Haleluya. Wacha niwaambie kitu. Unaweza fanya vibaya ukafikiri unafanyia mwingine, lakini wajifanyia mwenyewe. Maana wale ambao waliofanya hizo watano na wangapi na wabili. Maandiko inasema kwamba, maana nitataka kuangalia hiyo baraka zako zao ziko pale chini. Utashangaa kwamba Mungu si mdhalimu. It is written ya kwamba Mungu sio mdhalimu, na Mungu atamlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Kama kuna majukumu ambayo Mungu amekuaminia wewe, be faithful. Na usiseme ya kwamba unajua mimi kama ningekuwa pastor. Unajua mkongo alikuwa ananikumbusha, sijui ni jana au ni leo. Juzi tulikuwa na mjukuu kale kajukuu kadogo. Alafu najua watoto wanaongeanga. Sasa kanamwambianga, sio wajiko. Alisema nini? I wish. Anamwambia shosho yake, I wish ningekuwa wewe. Sasa katoto kadogo kanaweza kuwa kama shosho yake. Si unaona sasa kenye kanajaribu kulinganisha ni kuona kama ningekuwa nimekaa kama shosho. Lakini sasa bado kako bali, kanatakana kakanyange hatua. Leo hii nasema kwamba tusiimagine yale ambayo bado hayako pande yetu. Tufanye na tuimagine kenye kiko karibu, ulize Mungu ya kwamba Mungu nisaidie kutekeleza hiki ili Mungu niheshimie makubwa. Si mtu aseme amina. Biblia inasema kama utaaminika kwa mambo madogo, Mungu atakuaminia mambo makubwa. Wengine leo tunauliza, hata pengine tunaongeanga na God, kwa nini Mungu wengine tunaona tumeokoka sisi na wengine wanaonekana kama ndio wanakaa vizuri na hawajaokoka? Let me tell you, if you prove to be faithful, kama utathibitisha kuwa mwaminifu kwa Mungu na uaminike kwa machache, Mungu atakuaminia mambo makubwa. Si mtu aseme amina. Iwapo ni mambo kama hii imetajwa hapa tena, imerudiwa mara kwa mara, mambo ya zaka. In fact, Malachi had to challenge the people of the time. Mumujaribu Mungu, muone kama hata ashiria. Sikiza pale penye imesema, eh? Malachi 3:10, bring the whole tithe into my storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that you will not have room enough for it. Hii si Mwai anasema. Nawaambia ni Mungu aliongea kupitia katika nabii Malachi, akiongea na watu wa Mungu kama sisi. Si mtu aseme amina. Wanaambiwa mjaribu, maana mmeonekana mmemshukua Mungu ya kwamba ni mdhalimu. Can you treat God and give God what he deserves? And see kama Mungu mwenyewe hataweza kukushangaza. Mimi nataka kusema kwamba makusudi ya Mungu ni ya kwamba tutoke utukufu hadi utukufu, hatua hadi hatua. Kama ni utajiri, hauhitajiki kuishi mahali pamoja mpaka pale pengine. Unajua, nimependa kuna wakati pastor anazoea kuniambiaga kwamba by the way, Bishop, mimi nataka kuamini ya kwamba hauwezi kuwa unadumu tu katika ile KBK. I like that. I like that. Na mimi napokea hiyo ya kwamba kuonyesha kwamba nimekuwa mwaminifu kwa hiyo KBK, si Mungu aniaminie hata KAD. Si mtu aseme amina. If you are grateful for the small things, Mungu atakuaminia mambo makubwa. Kama ulikuwa mwaminifu katika mahali ambapo wewe mwenyewe umekondesha, Mungu atakupa maeneo yako. Na usijiulize itakuwaje. Hapa kuna watu ambao wana ushuhuda ambao Mungu amewatembelea. Na kuna Mungu mahali Mungu amewainua na mahali Mungu amewafikisha. Mimi nataka kuamini siku ya leo ni sisi ambao, na narudia tena msemo nilisema juzi, we are our own enemies. Nikienda kumalizia leo hii, kama kungefanywa hiyo ambayo tumesema stock taking, maana ndio ilikuwa inafanyika baada ya huyu bwana kurudi. Tangia Januari, sitakupeleka miaka hiyo nyingine. Tangia Januari wakati tuliporuka mwaka hapa na tukafungua mwaka, unaweza jaribu kukaa ukadirie, uangalie nyuma useme Mungu, tangia wakati huo mimi nimekuwa nikitekeleza hii. And this is how I have managed to improve the status of the kingdom of God or the status of other people. Kama iwapo hakuna kitu umefanya ambacho unaweza kujivunia leo hii, nasema Mungu atusaidie. Juzi tulikuwa na mkutano wa board hapa hapa kanisani. Na wazo ya kwanza ambayo tulitumia kabla hatujaongelea mambo ya mwaka ujao, maana mtakuja kuambiwa mambo yale tumezungumzia na mikakati ya mwaka ujao. Tulianza na kuangalia kutoka Januari. Ni nini hiyo ambayo Mungu ametusaidia kutekeleza ambayo tulikuwa tumengojea na tulikuwa tunatarajia kutoka kwa Mungu, na tumeona kwamba imetimizwa katika njia ya kisawasawa. Si mtu aseme amina. And we found a lot. Baada ya hiyo tukajenga juu ya hiyo, tukaanza kumulika juu ya mwaka wa 2026. Na ili tuaminiwe 2026, tumeanza tukaleta mbele za Mungu 2025. Tukaanza kumshukuru Mungu ya kwamba ubali huu Mungu umetuleta. Tunaamini hata mwaka huo ujao, maana wewe mwaka ni wako, Mungu utapeana kibali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna malengo ambayo tulifanya, usirudi nyuma. Na kama hukuhusika au haukushiriki, mwambie Mungu, hii natubu. Leo hii nataka kwamba nianze kuwa na mtazamo tofauti, ili Mungu nionekanie, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Si mtu aseme amina. Mimi nasema roho ya udhalimu katika maisha ya Wakristo iondoke in the name of Jesus. Kwa sababu hiyo udhalimu ndio unafungia hata baraka. In the book, I hope it is in the book of, is it Timothy or what? Inasema kwamba to him who proves to be shield, yani mwenye mikono birika, ambaye ni mwenye roho ya uchoyo, Mungu pia naye anajionyesha kwake kuwa shrewd. Lakini kwa yeye aliye mwaminifu, Mungu bado atabaki akiwa mwaminifu. Si mtu aseme amina. Leo nataka kusema, if there is something that you were supposed to do in the course of 2025 and you did not fulfill it, to whatever expectation, mwaka huu si useme ya kwamba sirudi nyuma na sitakuwa hapo, ninakanyanga hatua, maana nataka Mungu anipeleke mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hey, mnasemaje? Ile nyumba ilikuwa hivyo wakati tulipokuwa tunaanza mwaka.
Sasa hii kuna mahali mnakutania huko. Si mnaanzaga huko pia mnapiga piga maji huko, mnasikia ikipiga kelele unafikiria kwamba sijui huko Muthaiga huko pande gani. Mimi nataka niwaambie kwamba kuna mazuri mema ambayo yanakuja. Woo! Hata Bulbul kunaweza tokea kitu kizuri. Si mtu aseme amina. Mimi naanza kuona tukimalizia hii mahali imebaki, na ninaona mwaka huu tunataka tuingie katika first floor. Si mtu aseme amina. Pengine mwingine anasema hai Bishop, that is being over ambitious. Yes. Because that is how I can see. And if that is what I can see, I know there is a maker. There is a provider. And his name is Jehovah Jireh. Si mtu aseme amina. Maana ubali huu ni mkono wa nani? Na kama sio mkono wa Mungu ni kidole cha Mungu. Na kama ilikuwa kidole cha Mungu, sasa tunatarajia kuona mkono wa Mungu. Na mkono wa Mungu ukija utafanya mara mbili ya hiyo. Si mtu aseme amina. Na njia za Mungu sio njia zetu. Hallelujah. Thank God. Si mtu tulikuwa tunasema kwamba hii kuna wakati mtakuwa mnaangalia hapa na sisi tunaangalia huko. Na si mimi naona. Kwani sio kitu cha kumshukuru Mungu? Yeah? Hapa kuna mtu analia ati kwa sababu ya kwamba by the way unajua walinifinya sana. Walinifuata sana mpaka kwa nyumba hata nilikuwa sipati usingizi kwa sababu ya stress. Hii ilikuwa ni mambo ya matoleo ya hiari. Mimi nataka niwaambie kwamba kuna mambo mazuri Mungu anaashiria. Na wale ambao wameweza kukubali kuashiria kwa ajili ya utukufu wa nyumba ya Mungu, Mungu akawababe. Hata nyinyi pia mkashangazwe kabla ya 31st ya Disemba, na nyinyi pia mkaweza kuona wema na ukuu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because with God all things are. Haya, nataka kwenda kumalizia. Hebu tuangalie katika mstari hapo nafikiri either 29 and 30. Nafikiri 29 and 30 of Matthew 25. Inasema nini pale? Hebu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Pia maybe sijui kama hapo itakuwa 28. Aha, rudi nyuma tena. Endelea tena. Rudi nyuma tena. Hiyo imeanza na mdhalimu, yule mtu mbaya. Nataka kuongea juu ya baraka. Tenda kwa talanta 5. Basi, si maneno yako hapo. Sikiza sasa niwape ripoti maana nikumaliza na maliza. Wakati huyu bwana alipoweza kurudi na akaanza kuitisha kile kinaitwa stock taking, yaone kama penye aliwaachia hawa watu kama kuna kitu wamefanya. Katika aya ya 20 inasema akaja yule aliyepokea talanta 5. Si mtu aseme amina. Ujue Mungu hakoseangi, na Roho anapeanga mtu kipawa karama kulingana na neema zake. Si mtu aseme amina. So anasema akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Si mtu aseme amina. Sikiza neno ambalo linajibiwa pale na utakuja kujibiwa siku moja, na hata ukiwa hapa duniani utajibiwa wakati mmoja, maana maandiko yamesema. Petro akauliza, sisi ambaye tumeacha mambo yetu tutapewa nini? Tuna faida gani? Yesu akajibu, nawaambia amini amini, hakuna yeyote yule ameacha mambo yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambaye hataweza kupata mapokeo hapa duniani na mbinguni. Akasema hapa atapokea mara 100 na kisha baadaye uzima wa milele. Sasa sikiza hapa penye waliambiwa hii, maana talanta ilipeanwa na Yesu. Akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Hii inaonyesha uaminifu. Alafu anasema tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida. Sikiza hapo chini usikie penye atapongezwa. Maana ni mfano wa kenye kitatokea baada ya ufalme huu au baada ya matengenezo ambayo tunafanya. Alafu akasema nini? Akasema bwana wake, sikiza sasa. Bwana wake akamwambia, wema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache. Mtu aseme amina.
Imagine amepewa talanta 5 au ngiri 5, lakini bado mwenye kumpea anahesabu ya kwamba ni machache. Na baada ya kuwa amepewa matatu, anaambiwa umekuwa mwaminifu kwa machache, alafu nitakuweka juu. Haleluya! Si mtu anisikize. Sikiza hapa, narudia tena. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache. Hii ni baraka sasa, au kibali ukipenda. Nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mi nasema hapa kuna watu watakuja kushangazwa. Wewe ulifanya lakini haukuangalia nyuma na wala haukuangalia mwenzio aliye kando kando. Na ulipofanya kwa uaminifu, kuna Bwana ambaye anakungojea. Elewa kwamba zote tumeitwa katika njia tofauti na kila zote tumepewa neema tofauti tofauti. Si mtu aseme amina. Na zote hatuko kisawa. Sitazamii wewe uwe kama mimi. Si mimi ndio pasa wenu. Sitazamii uwe kama mimi, lakini ningeomba kama Musa, kama kungekuwa na wachungaji wengi kama mimi, jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama kungekuwa na maaskofu wengi kama mimi, si mtu aseme amina. So hapa maandiko inasema nini? Umeaminika kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mimi naamini kwamba kuna mambo mazuri yanatungojea. Kama wewe ni mwaminifu, kuna mambo mazuri yanakungojea. Na kama utaaminika kwa machache, Mungu atakuaminia mambo makubwa. Sasa naamini mnakubali ya kwamba kuna uwezekano you can become a millionaire. Kama umepata kitu kidogo hapa manunguniko, si nimwambie niko na KBK. Naendaga katika mikutano ya maaskofu wengine, nakuta wengine wanaingia huko na nini maprado. Zingine sijui ni KAC, sijui KAD. Wale wengine wameingia na hizi zingine zinaitwa nini? Haria. Wengine wanaingia na zingine zinaitwa nini? Nissan what? Au sijaiona, lakini kuna Nissan ile ambayo inakaa kama haja. Ndio tunaitanga nini? Straight. Magari hizi ndio watu wanatembelea nazo. Lakini huyu askofu mdogo anatembea na KBK na saa ingine hata imekuanguka rangi, lakini nashukuru Mungu, maana neema za Mungu zimenitosha. Si mtu aseme amina. Na ninashukuru Mungu kwamba sitembei mguu. Kuna wakati mmoja nilisafiri na matatu nikifuata wengine tukienda Molo katika Children's Home, kutoka na hapa na Nairobi nikaingia kwa matatu na kufuata wengine Naivasha, hata ndio tukutane huko tuandamane na wao. Kaivaba. Lakini leo Mungu amenipa miguu nne. Ati leo naweza nafanya tu. Halafu naanza sasa kutembea kwa barabara. Kama uone kama mimi naona neema za Mungu. Si mtu aseme amina. Hata kuishi kwako, kama kuna mahali unaishi, usione kama ni jitihada yako. Ukitaka kubarikiwa katika chochote, any achievement in life, see God. Kama ni wale wanasoma walikuwa wanafanya mtihani, hapana anza kunyamazia watu. Unajua mimi kutoka wakati nilipokuwa nini, hata tangia wakati nilipoingia sijui darasa la kwanza, mi imagine nimekuwa tu number 1. I'm genius. Wewe unaweza kuwa hata genius na hiyo hata umalizie nayo na mwisho ikose kukusaidia. Leo nataka kusema wakati wowote ni vizuri kuwa unasema by the way, ubali huu ni neema ya Bwana. Katika haya ambayo nimeyapata ni Mungu ambaye ameniwezesha. Ukivaa rinda nzuri unasema by the way, watu wakikwambia by the way, ai mama fulani, ai na leo ai unatisha. Unasema katale wega wa Ngai. Mwingine ungekuta amepiga afro na nywele imewekwa kando na ingine ikawekwa kando. Kiwango ya kwamba hata akitembea, maana wadada mnakuwa na madaha. Halafu akitembea hivi anagongaga nywele kidogo namna hiyo. Usianze kujiringia watu, lakini unasema ni neema ya nani? Unasema by the way, tamakane wega wa Ngai. Ni neema ya Mungu ambayo imenionekania, ndio maana niko penye niko. Si mtu aseme amina. Kama mtu alikuona pengine una suit, mshukuru Mungu. Inaweza kuchukua miaka mingi kama hii yangu, haitaisha haraka. Si mtu aseme amina. Na wakati ambapo Mungu atakapopendezwa atanipa ingine, kwa sababu ameona kwamba inatosha. Haya.
Kina Kemo na kina Jono. Mpaka nikashangaa kwa nini hapo? Viatu. Hata leo nikitokezea nayo sitajua kwamba sio kuna kiatu kingine. Hii bado iko kwa maana neema bado zitatembea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kwamba hata zile wana wa Israeli, maandiko inasema hata walipokuwa jangwani miguu yao haikupata kiroruha. Kiroruha inaitwa nini? Miguu yao haikushikwa na vinonda kwa sababu ya kwamba wamekanyanga sana kwa jangwa, na viatu vyao havikuisha, na wala nguo hakukuwa na cherehani, wala hakukuwa na tailors katika barabara, na hakukuwa madiko ile mnaitaka nini hizi batiks, ati mahali ambapo watu wangeenda wakinunua kwa barabara. Ile nguo walichukua for 40 years. Imagine neema imeshuka kwamba wewe una nguo na bado inaonekananga bado una baba. Kama kuna kitu chako, hata wakati wengine wanaleta zao, unakuta kwamba wewe bado uko masaa. Si mtu aseme amina. Leo nataka kusema wakati ambapo tumekuwa na hali ya kuaminika kwa machache, Mungu atatuaminia mambo makubwa. Na mimi nataka kuamini ya kwamba 2026 majaliwa hatutabaki penye tulivyo na hatutakuwa penye tuko. Mimi naona mambo makubwa Mungu akifanya. Haleluya! Hapo chini nasemaje? Nimezungumza juu ya talanta ya kwanza, ya pili, Ya pili. Halafu hapo 22 inasema akaja na yule aliyepokea talanta mbili, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Si mtu aseme amina. Hawa watu wote walikuwa waaminifu kulingana na neema ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Wa kwanza alikuwa na talanta, alikuwa na neema ya ngiri 5. Mwingine alikuwa na neema ya ngiri ngapi? 2. Je, unataka uaminiwe ngiri 10? Je, si maandiko tumesoma hapo? Maandiko imesema kwamba tazama, umekuwa mwaminifu kwa machache, lakini sasa nitakuaminia mambo makubwa. Kama ulikuwa mwaminifu kwa ngiri 5, Mungu atakuaminia ngiri 10. Na kama umekuwa mwaminifu kwa ngiri 10, Mungu atakuaminia ngiri 20. Na kama utakuwa mwaminifu kwa ngiri 20, hata 50. Maana Mungu amesema, ameona kwamba wewe watosha, umeiva, wewe hautishi na mambo madogo madogo kwamba tunaweza kuacha Mungu kwa sababu ya machache. Anyway, sitaenda pande, lakini kuna maana ningeingiza katika methali, lakini kwa sababu ya masaa wacha niachie hapo. Twende katika hiyo nyingine. Hapo chini inasemaje? Umeenda sana, umeenda sana. Kuna kenye kilisemekana hapo. 22. Inasema nini? Ya mbili nilizopata faida. Teremka hapo. Inasema bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Kwa hizo mbili ulikuwa mwaminifu kwa machache, bado ni machache. Alafu anasema nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Si mtu aseme amina. Kumbe haijalishi kiwango, ni kulingana na neema ile ambayo tumepewa na Mungu. You cannot be like me. Usiwe kama dada fulani au ndugu fulani. Kama iwapo kuna mtu ambaye anatoa fungu la 10 ngiri 10, wao usiseme ya kwamba maana wewe huwezi kutoa kama yeye na yako ni ngiri moja. Toa na uwe mwaminifu. Si mtu aseme amina. Because it is according to the grace, the measure of grace ambaye Mungu ameashiria kwako. Na Mungu si mchoyo na wala Mungu hana mapendeleo. Tuteremke chini. Hiyo nafikiri ya mwisho. Siri hapa ni uaminifu. Mathayo 25:24 inasema akaja na yule aliyepokea talanta moja. Kumbe bwana wake alikuwa ashaona na alielewa huyu akipewa 5 ni kuharibu biashara, na hata akipewa ngiri 2 ni kuharibu biashara. So akajulikana huyu hata hii mbili si, wacha nini, hata hii moja ni bahati. Nimempa tu kwa sababu naona kwamba si vizuri yabaki, lakini naona hapa hakuna matumaini. So anasema akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, hey, baba, sikiza maneno ya mtu mdhalimu. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu. Baba.
Ni mtu mgumu na ninaweza kukuaminia ngiri yangu 100. Mimi ni ngiri moja. Alafu unasema mimi ni mgumu. Kwani ni kazi gani ulikuwa umenifanyia ndio nikupee hiyo? Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe ni mtu mgumu. Wafuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Wacha niwape kitu kidogo hapa kabla sijaenda kumalizia pale. Do you know why people wanakuwa wadhalimu hata katika mambo ya kutoa zaka na matoleo kanisani? Wamejawa na udhalimu, chuki, dharau, uchoyo, ubinafsi katika nyumba ya Mungu. Mtu anashangaa, eh? Yaani ninapewa ngiri 50, ngiri 5 niwe naashiria kupeleka pale kanisani kila siku. Lakini na anataka apewe ngiri 100. Hata atakuja hapa akisema by the way, ikisema mbarikiwe, hapa ninaona milionea, ndio atakuwa kwanza mikono juu, amen. Lakini wakati ambapo inapofika, hata kama ni mambo ya matoleo, ile yake ndogo, anaongea haya maneno. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuna usipopanda, wakusanya usipotawa. Si Mungu atusaidie. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Maana hii roho ni ya umaskini, ni roho ya uchochole, na ni roho ambaye haiwezi kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini kama tunataka kubarikiwa, haya maneno yasije yakatoka katika vinywa vyetu au katika mioyo yetu. Si mtu aseme amina. Never dare to say, oh, na wanatuambianga juzi tu ndio tulitoa. Kenye huna usitoe, lakini kenye unacho mtolee Mungu. Na hakuna mtu, ni nani amewahi kuona hapa tukipigia mtu simu tukimuuliza kwamba by the way fulani, si ulisema kwamba utafanya kitu fulani, mbona hujafanya? You shall never do that. Idhirishe. Maana Mungu anapendezwa na wale wanatoa kwa hiari. Kanisani sio mkutano wa shifu, ni mahali Roho wa Mungu anatawala na neema za Mungu ziko. Kama iwapo wewe husikii sauti ya Roho Mtakatifu, unahitaji ukombozi. Si Mungu atusaidie. So unaona sema, and the Bible puts hii roho ya aina hii ni roho ya udhalimu, na ndio inafanya watu wanaishi uchochole, maskini miaka yote. Mtu anajaribu jambo, hakuna jambo linaweza kutoboka, wala hawezi kanyanga hatua. There is no advancement in life, inakuwa kuna stagnation na hakuna faida, na huoni faida yote katika maisha. Inafika kiwango unaanza kusema kwamba by the way, Baba, naomba kama kunawezekana sasa uniite nyumbani tu, manake hapa sioni haja yangu ya kuishi. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuna baraka ya wapi? Hapa. Na kisha baadaye kuna baraka ya wapi? Ya mbinguni. Si mtu aseme amina. Teremka hapo tumalizie. Ya verse number 25 inasema nini? Basi sikiza. Huyo ni maneno ya huyu jamaa tu. Basi nikaogopa, nikaenda nikaifisha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Tuende hapo chini. Huyo ni mtu ambaye yuko kanisani na hataki kuhusika kwa jambo lolote, au kuna jambo ambalo linahitajika kutenda au jukumu, na kwa sababu ya udhalimu wako na ubinafsi unapuuza, unasema watajua, wataona. Kwani siwagoje waone, na unataka kufanya madharau watu waone. Washa, usije ukafanya hapa katika nyumba ya Mungu. Mnanielewa? Usije ukafanya wapi? Hata afadhali ungewasha hiyo kitu na usianze kufanya, ukae tu kama mshirika. Lakini kama wewe Mungu amekupa mzigo wa kufanya kitu alafu unasema watu wataona, wewe ndio utaona. Lakini kama wewe unasimama ukuwa mwaminifu, Mungu atakuwa mwaminifu. Si mtu aseme amina. So if you know how to do good, do it. Bwana wake akajibu. Sikiza sasa jawabu sasa, maana ameonyesha udhalimu wake. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa nafuna nisipopanda na kusanya Nisipotawanya. Teremka chini. Sikiza baraka yake. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Kwa lugha nyingine, Mungu hakupeana vitu ambavyo havina faida. Mungu anaashiria vitu ambavyo anataka aone matokeo yake, lakini iliingia kwa mikono mibaya. Aha, anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Si maana kenye Mungu alikupa haukufanyia kazi, neema ya Mungu ilifunuliwa. Mungu akija kwako leo, kuna kitu ambacho unaweza pata maishani mwako, au unaweza simamisha mbele ya Mungu ukasema, Mungu, nilikuwa nikifanya hii na nilianza hapa na saa hii imefika hapa. Kama hujafika hapo, Mungu leo aturehemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna jambo ambalo umeaminiwa ulianza mwanzo wa mwaka na huwezi kusimama ukapeana matokeo yake, labda wengine tulikuwa ni maono tu. Najua mwaka huu nilikuwa na maono hii, nilikuwa tunafikiria, I thank God because of the youth. Eh? Kuna vitu nimeonaona hao wakifanya hapa mpaka nashangaa. Unaweza kuona unafikiri wafikiriaje. Eh? Alafu nasikia unakuta kwamba mara nakuta watu kwa ofisi, Bishop, unajua tuliona kuna haja hii na tafadhali tumeleta hii kwa kusudi hii. Mnaona hiyo start ya hiyo ambayo ya kamera hiyo ambayo inaonekana hapo. Wenyewe waliangalia wakaona penye wanasumbuka na wakaenda wakafanya. Hata hakuna mahali walikuja kutuuliza Jacob ati wanataka pesa au nini. Naona tu imeletwa kwa ofisi, nataka udedicate, maana tayari hii tumepata hii, tunataka kuboresha mambo ya media. Na ndio hiyo mnaona inasimamishwa hapo na imeujua imeanza imekuwa improve. So unataka kusema, je, wewe kuna kitu ambacho unasema kwamba tu nina maono, ninafikiria, tunafikiria na hakuna mahali mnaendanga. Si jamani, maono haya yaweza kuonekana. Although Habakuku akasema maono yanaweza kukawia, lakini yatakuja kutukia, yatakuja kutukia. We desire as you plan, as you have a vision, let not that vision die. Let not that vision die prematurely. Hiyo maono ulionayo, furaha yako ni wakati ambapo utakapoona kuna kitendo. Oh, nipongeze watu wengine, sio? Wamama walikuanga tu naona siku vitu vingine wanakuja hapa kwa ofisi. Kuja kupiga siku nyingine. Saa hii hata kama ni watu wengine wameingia hapa siwezi kuona. Unaonaga tu vitu vinawekwa hapa kuna. Mpaka nao wakiingia wanashangaa na hapa wako. This is what I call vision and fulfillment. Vitu ambavyo vinaweza kuleta ubora. Si mtu aseme amina. Ikiwa kuna mahali mnaona kuna unyonge na wewe mwenyewe uone ya kwamba unaweza tekeleza. Kama saa hii wacha niwafungue macho, maana hii mimi macho yangu inakaanga iko tayari. Leo hii nyumba hii tangia ilipoweza kupakwa rangi imekawia. Si ni kweli? Hata nimeangalia upande wa roof na nimwambia Pando, maana ndio chairman wa development. Nikamwambia iwapo tunaweza kufanikiwa tupate pesa, tunataka tupake hii roof rangi. Ilishapakwa rangi, tuandike maandiko makubwa pande hii, ambayo inasema PEFA Embulbul Cathedral. Alafu mtu akiwa kule kwa barabara Maasai umoja huko akiteremka anaulizana na hiyo nini naona kule, maana kuna kitu physical. Si mtu aseme amina. Mimi nasema kitabu tuweze kuinua, maana kuna improvement, kuna maono ya kupanua hii kanisa na hata kuinua kule. Msifikiri tunakaanga tu. There is somewhere where we can see. There is somewhere where we are going. We are headed somewhere. Si mtu aseme amina. Na mimi nataka kusema kama wewe una hiyo maono, si Mungu akuongezee miaka. Si Mungu akupe kibali na utajirike ili kwamba uweze kuwa part ya maono hayo na kutekelezaji. Haleluya! Usitamani tu kuona, lakini uwe mtekelezaji. Na mtekelezaji ni kumaanisha unasema God, si unisaidie niwe sehemu ya hiyo. Na kenye Mungu amekupa kwa ajili ya hiyo utabarikiwa. Leo hii Mungu akikuongelesha akwambie by the way, na kweli Pando alitutajia akatuambia kwamba hii nyumba tunababanga manyumba zetu kama penye Hagai alivyosema, na nyumba ya Mungu inakaa tu kitu kingine. Mimi nimesikia nimeguzwa. Hii ngiri zangu 5 au 10 au ngiri moja au whichever, nataka kwenda kuisambaza pale ipeanwe Ili kwamba ianze namna ya kuhakikisha kwamba hii nyumba imebabwa. Ikiwa una maono kama hiyo, Mungu atakubaba. Ikiwa una mawazo kama hiyo, Mungu atakubariki. Iwapo una mawazo mazuri katika hali ya kazi ya Mungu, na nataka niwaambie Mungu atawatendea. Ndio maana katika Hagai anasema pale mwanzo ya kwamba nyinyi mwakula chakula lakini hamushibi. Anasema mwavaa nguo hata ikiwa ni vile joto joto, lakini bado mwasikia baridi. Leo nataka kusema hivi, kama unataka hata kama ni vichache, unasikia amani ya Mungu imekutosha, be ready to be a partaker in the development of the kingdom of God. Mtu aseme amina. Yaani uwe tayari kuwa sehemu ya ukuzaji na upanuzi wa kazi ya Mungu. Endelea hapo chini, nasemaje tukimalizia mwisho? Yeah. Sikiza huyo jamaa penye anaambiwa, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. The one who did better should be rewarded, should be entrusted with greater or more. Leo hii kama utakuwa mwaminifu katika kiwango kenye Mungu amekupa neema, nakwambia unaenda mbali. Na hata nami naamini kabla sijaanza kuinama namna hii na kutembea hivi, naamini kwamba Mungu atanipeleka na atanitumia katika njia ya kipekee. Si mtu aseme amina. Muaminie Mungu maisha yako. Trust God to help you and to see you through. Hallelujah. Bwana asifiwe. Huyo ameshanyang'anywa, maana hata ile aliyokuwa nayo hakuna. Leo hii kama kuna kitu ambacho Mungu alikuaminia na hata hiyo ndio unaona kwamba sinaendanga, sababu hatuna shukrani na hatuna heshima. Kwa hiyo ya mwisho sasa, hapo ndio maneno yako. Kiendelea pale. Nitamalizia verse number 30. Verse number 29. Kwa maana kila mwenye kitu, sikiza. Kwa maana kila mwenye kitu simuseme atapewa na kuongezewa tele. Oh! Mungu huyu si mdhalimu. I like the wordings. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa. Alafu ya pili sema na kuongezewa tele. In other words, dadangu, hata vyako havitabaki kawaida. Kama kuna vyo ambavyo umekuwa mwaminifu kwa Mungu, si Mungu akapanue kazi yako. Si Mungu apanue maisha yako. Siweze kutajirishwa katika hali ya maisha yako ya kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanasema nini pale? Lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Maana wazo ya kwanza, sikiza. Wewe umeletewa hukufanyia kazi, unaambiwa chukua hiyo, nenda ukafanyie kazi. Alafu naanza kunungunika. Oh, nilijua ya kwamba by the way, hawa watu najua wanatuambianga tu kwamba wanataka tutoe masaka kanisani. Sasa hata hii yangu na leo nimepata kitu moja. Hata leo nimeenda kibarua nikapata 500. Wacha nikwambie, usipokuwa mwaminifu kwa hiyo 500, hata 100 itakuwa nadra kupata. Lakini kama utakuwa mwaminifu kwa ile iliyo kidogo, utaendelea kupanda juu. Si mtu aseme amina. God believes in promoting us. Ndio maana niliongea mambo ya God believes in progress and advancement. Mungu anaamini tuendelee mbele, siku kama mahali pamoja katika maisha ya ushoshole. So anasema ni kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Endelea hapo. That ile hapo ndio maneno yako ndio namalizia. Verse number 30 hapo ndio mwisho namalizia, nasema hivi. Na mtu yule asiyefaa na mtu yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Si Mungu atuhurumie. Mimi nasema hapa kusiwe kukaa kwamba kuna mmoja atakayeingia katika hatua ya mwisho, lakini kuwe kuna wao wataingia hatua ya kwanza na ya pili, kwa sababu ni neema zimepeanwa, lakini hii ya mwisho ni laana. Na mimi nataka kuamini kwamba hapa hakuna mtu amelaaniwa. Si mtu aseme amina. Kama unaamini hujalaaniwa, sema amina. Maandiko imesema na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. So namalizia kwa kusema, wapenzi, tuwe waaminifu kwa neema ambazo Mungu ametupa.
Tusio wadhalimu. If there is anything that God desires you to do, do it. Na nikimalizia nikisema hivi, mnajua hapa kuna watu ambao wako na talents nyingi sana hapa. Zingine ni hizo ambazo nimeongea za kibiashara na kadhalika, zingine ni mambo ya masomo na mashule. Lakini kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa ananiongelesha. Nimekuta kwamba kuna watu ambao wameinuliwa katika uwanja wa uimbaji. Si ni kweli? Juzi nikiangalia, maana ninafuatana na nataka kusikiza hizo vitu maana zinanibariki. Kuna kipindi kimoja ambacho kinatolewa yangu na kilikuja mzee mmoja alikuwa amealikwa na mke wake. Mzito tu huyo mama amejaza jaza. Wametoka Kirinyaga. Alafu wakawa wametoa kanda na wameimba nyimbo. Alipokuwa na hojiwa na wale majamaa wanga wanahoji hapo, akaulizwa na hii, akaulizwa umekaa miaka ngapi tangia kuoa? Akasema miaka 55. Hata kama siku nataka kusikiza, sasa nikafungua macho vizuri na masikio niweze kusikia. 55 ya kuoa. Na wajamaa bado ninaona tu wanakatakata hapa, mzee anakatakata akiimba wakati anaimba zile nyimbo zake. Na mama pia, na ijapokuwa ni mzito stout, anakaa kama alioleka juzi. Mtu ambaye alioleka miaka 55, wewe ukimpa umri kama alioleka kabisa, maana nilisikia wao walioleka, si kwamba anasemekana kwamba yeye walikuona na wakawana. Utampa miaka ngapi? 85. 885. 885. Inaweza kuwa eh? Naona wewe kabisa, wewe umepata kitu. Hata mimi nilikuwa nataka kulenga hapo. Sababu nilikuwa najaribu kulenga huyu, sio kama wengine wa kijiji nilienda huku college sio wapi. Wamekutana, nilisikia kutoka huko akaja akakuta jamaa Nairobi. Na baadaye ikawa kwamba wamekubaliana wameoana. Sasa ninampa hiyo miaka umetaja. Nilikuwa nampa 75, 75 and maybe 77 hapo umetaja hapo. Sasa niulize, mtu wa miaka 75, miaka 77, unamtazamia kwamba anaweza kutoa nini, anaweza toa nyimbo au kutunga nyimbo na kuzitoa? Wewe unatazamia hivyo? Si hata Mungu nikikuona unaimba pale pia nitasema niuziwe hiyo hiyo kanda ndio niweze kuwa na kuangalia vizuri. Sasa au acha niende mbali. Au Mama Mose nimkuta sasa ndio analetwa hapa. Alafu namuona saa hiyo, unajua kuna wakati wanapiganga saa hiyo, unakuta saa nyingine kuna wakati wa kurukaruka au wakati mwingine kucheza cheza, sijui kufanya nini. Hiyo hata wengi watanunua, maana wanataka kujua na huyu mama. Yaani kabisa ni ameiba hii wimbo. Mimi nataka kuambia, iwapo kama unaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu, maana wale nilikuta kwamba wameokoka. Uzee si shida. Kama kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, kwa Mungu yote yanawezekana. Mnanielewa? Si unasema leo nikajiuliza, hapa ninaonanga watu ni waimbaji, wana karama za uimbaji. Si mtu mwingine ajitokeze atunge wimbo na tuanze kusikia kwamba tuanze kuona hapa tunasema huyu ni dada fulani au ni ndugu fulani. Are we together? Yaani tunasema kwamba na yule dada unajua ni mshirika wetu. Una talanta, lakini hiyo talanta yako unachukua kwamba ni kawaida tu. Na kumbe inaweza kuja ukubamba paka pengine watu wote dunia hii wakakujue. Lakini wacha nipeane tahadhari. Iwapo utainuliwa, maana hiyo nimesema wazo ambayo Mungu ametia ndani yangu. Usije ukafika mahali tena unaniambiaga pando. Unajua siku hizi God amenibless. Sasa imagine saa ingine utanisikia nimeitwa Kisumu. Saa ingine niko sijui Mombasa. Saa ingine sijui niko Nyeri. Hatukuoni tena. Mimi nasema kama unataka ubarikiwe na niashirie kibali. Si mtu aseme amina. Ya kwamba ubarikiwe na uwe na wakati na katika mahali ulipotoka. Narudi tuliposema hapa, turudi wapi? Shilo. Makosa ile tunaweza fanya ni kwamba tumebarikiwa lakini tunahama Shilo. Ukihama Shilo, umehama nyumba ya Mungu na umehama katika mahali chanzo chako cha baraka zako. Sio unamalizia kwa kusema jamani, sio waaminifu, maana Mungu anataka tuendelee. Mwaka huu tukimaliza hatutakuwa kawaida tena. Mungu wetu awabariki sana.